Alichokifanya Rais Samia ni kuturudisha kwenye katiba, ni kuturudisha kwenye sheria. Kwa tumefarijika na naamini kabisa kwamba tutafanya wajibu wetu unavyostahili. Na sisi kama mnavyojua, ACT ni chama ambacho tunakosoa na kutoa mapendekezo ya mbadala. Hatuendi kutukana mtu, hatuendi kupiga kelele tu, tunakwenda na hoja za kukosoa na hoja za mabadiliko ambayo tunataka kuyafanya. Kwa mimi naamini kwamba tutaweza kwenda vizuri na kwa haki sasa imerudi, na ni jambo la kupongeza, ni jambo la kutia faraja sana.
Na nini? Kwa sababu
Watu walikuwa hawana uhuru wa kusema. Sasa hivi watu wakiwa na mikutano ya hadhara hawatasumbuka na mambo ya watu wengine. Kwa hiyo nadhani yale yalikuwa ni madhara ya kufunga siasa. Sasa siasa zimefunguliwa, naamini kwamba watu wengi watashughulika na mambo yao. Kwa hiyo siamini kwamba mipasuko kama hiyo itaendelea kuwepo.
Nyie ni chama pekee au miongoni mwa vyama vichache ambavyo havijasusia kushiriki chaguzi za marudio zinazoendelea kutokea, chaguzi ndogo. Experience yenu kwenye kushiriki uchaguzi mdogo katika mazingira haya ya kipindi hiki cha uongozi wa Rais Samia, mnaionaje?
Ushiriki wetu kwenye chaguzi ndogo unatupa legitimacy, uhalali wa kupendekeza mapendekezo ambayo tunataka kuboresha. Na ndio maana mmeona kwamba michakato yote ya maridhiano sisi tumekuwa mstari wa mbele, kwa sababu tunaweza tukasema kwamba tumechezewa rafu Muhambwe na tukaisema. Mtu ambaye hajashiriki anasemaje? Hana legitimacy. Kwa hiyo kwetu sisi kipindi hiki ni kipindi ambacho pia tumekitumia. Tulikuwa tunaumia, lakini tulikuwa tunaamini kwamba tunakokwenda ni mahala ambapo tutakuwa na siasa bora zaidi. Na maridhiano ni mchakato. Maridhiano sio tukio la namna moja, la wakati mmoja. Waingereza wanasema reconciliation is a process, is not an event. Ni mchakato. Na kama nilivyoeleza hapo awali kwamba mwanzoni mwa mchakato ni lazima pawe pagumu. Kuna kurushiana maneno, kuna kusemana, lakini mnavyozidi kwenda na mambo yanazidi kuonekana mpaka mafanikio yanapatikana, unasimama unasema kweli uamuzi niliochukua licha ya kwamba nilipewa kila aina ya maneno, lakini ni uamuzi sahihi umetufikisha hapa. Kwa uamuzi wetu pia wa kushiriki kwenye chaguzi pamoja na mazingira magumu ambayo yalikuwepo, ni uamuzi ambao sisi tunajivunia sana, kwa sababu unatupa legitimacy ya kuweza kusema kwamba kasoro ziko hapa na hivi ndio namna ya kuweza kuzitatua. Na matokeo yake ndio hivi tumeona. Rais amezungumza takriban mara 6 kuhusu kikosi kazi, mapendekezo ya kikosi kazi, kwa sababu kutokana na ushiriki wetu kwenye kikosi kazi tumeweza kuibua mambo yote muhimu ili yaweze kwenda kufanyiwa kazi na yameanza kufanyiwa kazi. Hii leo ni tarehe 3 tu Januari, Rais ameondoa zuio la mikutano ya hadhara. Mafanikio makubwa sana hayo. Mtu akutegemea mwaka jana ingekuwa hivyo, mwaka juzi ingekuwa hivyo, lakini imekuwa hivyo. Kwa hiyo ni michakato na tuendelee na mambo mengine yote yatakuja kufanikiwa. Muhimu tusitoke kwenye reli ya mashauriano, tusitoke kwenye reli ya maridhiano. Ndio njia pekee ya kuhakikisha kwamba mnaenda kuyapata mageuzi mnayoyataka katika zile R 4 ambazo Rais amezungumza, reconciliation, maridhiano, reforms, mageuzi, resilience, ustahimilivu na rebuilding, kujenga upya taifa. Hayo yote hamwezi kuyapata bila kuwa na utulivu, bila kuwa na haki, bila kuwa na amani. Na mimi naamini kabisa kwamba pamoja na kwamba safari ni ndefu, ina mabonde, milima na mabonde, lakini tutapata mteremko mzuri na tutafika.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.